Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Kevin Chitanda. Anapatikana kwa simu yake ya 0629387308 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya pili tulisha pale ambapo baba mara baada ya kurudi nyumbani akachukua simu yake na kumpigia mpwa wake. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Na mwanko, habari za wakati huu mjomba? Da, safi tu mjomba. Bado uko hapo kwenye kibanda cha kahawa au umeshaondoka tayari? Kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie. Yaani shatoka muda sana mjomba. Sasa hivi niko nyumbani hapa. Ndio nikusaidie nini mjomba? Ni kuhusu kile ambacho ulikuwa unazungumza pale kwa draft. Naomba unisaidie sana mjomba. Si unaona maisha yangu hayaeleweki kabisa. Oh. Unataka kwenda eti? Basi ni wewe tu mjomba na moyo wako. Kwani huyo fundi yuko Bagamoyo ananifahamu sana kwa sababu wengi sana hapa Mwenda Pole wamenitumia kwenda huko katika safari za usiku. Ni mzuri sana na tena wateja wake ni wengi sana. Okay. Kwa hivyo tutaenda lini mjomba? Ni wewe tu mjomba, ukiwa tayari basi niambie. Na kama ni hivyo basi tuende hata kesho. Unajua anko, nimechoka sana mimi na haya maisha. Sasa kesho. Okay, sawa. Kumbe kesho Alhamisi. Okay, sawa, tunaweza kwenda tu kwa sababu wafanye kazi Ijumaa. Lakini tutatoka mapema sana, lakini kurudi ni jioni sana, kama saa 12 hivi. Kwa hivyo jitahidi sana kuaga kwa shangazi isije kuwa majanga. Lakini sio kwamba useme kwamba tunaenda kwa fundi. Hapana, utajua wewe unaagaje. Usijali anko, bwana mimi nafahamu sana kila kitu. Kwa hivyo kesho nitajitahidi sana kutoka saa 10 eti. Una hasira sana mjomba Hapana, saa 11 hivi. Japo pana umbali kidogo, isitoshe yeye yuko Bagamoyo mashambani huko, sio kijijini. Lakini kwa muda huo ni uhakika. Sijawahi kutoka saa 10 huko tangu nianze kwenda. Haya sawa mjomba, nimekuelewa. Nitajitahidi sana tuai. Usiku wa siku hiyo ulikuwa ni mrefu sana kwa baba yangu ambaye alikuwa anatamani sana siku ya pili yake, yani Alhamisi iweze kufika. Ilikuwa ni siku ambayo baba anatarajia kuelekea Bagamoyo kwa mganga. Baba alitumia usiku ule kuaga kwa mama ili ikifika asubuhi kusiwe na maswali kabisa juu yake. Yani alichokuwa amekihitaji muda wa kuondoka ukifika kusiwe na maswali yasiyokuwa na msingi. Aliweza kumwaga baba. Ile jioni nilikuwa kule barabarani, nilikutana na Hamisi Dube, ndio mume wangu, na kusikiliza. Basi akaniambia kwamba huko Bagamoyo kuna nafasi kwenye kiwanda vile vile, lakini huko ni kiwanda cha theluji. Nikamwambia kwamba ni jambo jema na tena jema sana, na sitakuwa na muda wa kuzubaa, nitaenda kesho mapema sana, atanipeleka mjomba Chidi. Kwa hivyo kakuachia tayari mawasiliano ya huko? Ya, akaniachia. Na yule si anajuana na watu wengi sana. Kwa hivyo natumaini mambo yatakuwa ni mazuri tu. Usijali mke wangu. Sawa mume wangu. Mimi nakutakia tu safari njema na ukafanikiwe katika hilo ambalo unaloenda kulifuatilia. Baba aliamua kumdanganya mama. Niliyasikia hayo kwa sababu vyumba vyote vitatu vilikuwa karibu sana. Yaani umbali wa kutoka chumba kimoja mpaka kingine ulikuwa ni mdogo sana kiasi kusikia walichokuwa wanazungumza chumba cha jirani. Kimsingi ni kwamba haikuwa nyumba kubwa sana kwa sisi kuishi humo kama familia. Ni umasikini tu wa familia yetu ndio uliotufanya tusijali kabisa hali hiyo, na tulishukulia kwamba ni hali ya kawaida tu, lakini ilikuwa ni nyumba ndogo sana. Basi baba pamoja na Rashidi walianza safari kuelekea kwa mganga, ambapo mawazo yake baba yalikuwa yanafikiria utajiri tu. Yalikuwa anafikiria kutajirika tu baba. Mara baada ya safari ndefu alifanikiwa kufika Bagamoyo mjini, na kisha alipumzika kabla ya kuanza safari nyingine tena kuelekea kwa mganga. Mara baada ya kupumzika na kunywa maji baridi, walianza tena safari kuelekea kwa mganga. Karibu, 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 karibu mpaka ndani. Vueni viatu vyenu vibaki hapo nje. Basi walipokelewa na kijana mdogo ambaye kwa muonekano alikuwa kama na miaka 5 hivi. Na kupitia kijana yule Waliweza kujikuta wako mbele ya mganga aliyekuwa amezungukwa na tunguli za kutosha katika chumba hicho ambacho kilikuwa kikubwa mfano wa sebule. Waliweza kumuona mganga. Ndiyo mganga, nimekuja kwako, nina shida. Nilipata kazi japo ilikuwa ya kipato cha chini, lakini ilitosha vizuri tu kusema kwamba nina kazi. Baadaye nilikuja kufukuzwa kazi kikaraa sana yani, lakini nisipoteze muda bila kusema shida yangu. Sasa shida yangu iliyonileta hapa ni kutafuta utajiri. Naomba nisaidie sana mganga tafadhali. Mganga alicheka sana. Alicheka sana mganga mara baada ya kusikia vile. Unataka kuwa tajiri? Ndiyo mganga. Unataka kuwa tajiri? Ndiyo mganga. Unataka kuwa tajiri? Ndiyo mganga, nisaidie. Mganga alicheka kwa nguvu sana mara baada ya majibu hayo yote ya baba ndani ya kibanda kile chakavu ambacho kwa mwonekano kilikuwa ni kikubwa lakini pia kilikuwa ni imara. Alikuwa anacheka tu mganga. Hebu shika hii chupa, alizungumza mganga katika namna ya kuanza kutekeleza ili baba aweze kuwa tajiri kama alivyokuwa anahitaji kuwa mara baada ya kuchoka sana kuwa fukara. Alianza mambo yake mganga. Sasa naomba usikilize. Kabla sijakueleza kuhusu hiyo dawa, naomba niseme yafuatayo. Utajiri upo. Matajiri wote unaowasikia, basi wengi wao wamepita na kukaa katika jamvi hilo hilo ambalo wewe umekaa. Lakini kabla ya yote, naomba unisikilize kwa umakini kuhusu haya ambayo nataka kukuambia. Nafikiri mwanzo nilikwambia kwamba utajiri upo hapa. Yaani kweli utajiri upo, lakini cha msingi uwe jasiri. Sawa mganga, naomba nieleze basi. Mimi niko tayari. Kwanza niulize tu, unapenda utajiri wa namna gani? Utajiri wa muda mrefu au utajiri wa muda mfupi? Utajiri wa muda mrefu ni ule ambao ukifanikiwa kuwa tajiri na utakuwa tajiri milele, lakini masharti yake yanakuwa magumu tofauti sana na yale ambayo unapewa katika utajiri wa muda mfupi. Lakini pia kuna utajiri wa muda mfupi kama nilivyoanza kusema. Huu ni ule utajiri ambao kuku anawekewa punje za mahindi. Kwa hivyo punje atakazokula itakuwa ndio idadi ya miaka yako kuishi mara baada ya kuwa tajiri. Yaani akidonoa mahindi matatu basi utakuwa tajiri, lakini baada ya miaka mitatu utafariki. Kwa hiyo unapenda utajiri upi? Nataka utajiri wa muda mrefu. Sasa kwa vile umeshasema kwamba unahitaji utajiri wa muda mrefu, nakumbuka kwamba huwezi kubadilisha tena maamuzi. Si unakiona hicho chupa ambacho nimekupa ukishike? Hicho ndio kinapeleka taarifa kwa mizimu. Kwa hivyo sikiliza yafuatayo na kisha uyatekeleze pasipo kurudisha mawazo nyuma. Baba alionekana kuchanganyikiwa. Alikuwa amechanganyikiwa. Alimwangalia Chidi, lakini Chidi naye alimwangalia baba kwa jicho la piga moyo konde. Basi baba hakuwa na namna nyingine zaidi ya kutulia na kumsikiliza mganga kuhusu yale ambayo atakuja kumweleza. Alibaki tu kimya akiwa anamsikiliza. Basi kutokana na utajiri unaohitaji, mizimu inataka damu, na tena damu ya mwanao yoyote, awe wa kiume ama wa kike, lakini cha msingi awe yule ambaye hajawahi kufanya kabisa tendo la ndoa. Mizimu imesema kwamba umefanikiwa kuwa tajiri, kwa hivyo wanataka kufurahia na kunywa damu, damu ambayo ni safi, na ndio maana wamesisitiza kwamba iwe ya mtoto na awe hajawahi kufanya kabisa mapenzi. Masharti hayo aliyopewa baba yalimwacha kinywa wazi kabisa, akajikuta anaishia kuuliza swali ambalo sijui kabisa kama aliweza kufikiria kabla hajauliza. Alijikuta amepagawa baba. Kwa hiyo kama sina huyo mtoto ambaye hajawahi kufanya mapenzi, je? Kumbuka mizimu imeshaanza kukufuatilia baada tu ya kusema kwamba unahitaji utajiri. Mpaka sasa hivi nafahamu zaidi kuhusu familia yako kwamba una watoto wawili, na tena mizimu inasema kwamba huyu wa kiume amefanya mapenzi kwa zaidi ya mara mbili. Kwa hivyo nachotakiwa kufanya ni kutoa kafara huyo wa kike ambaye hajaguswa kabisa. Mwanzo nilikwambia kwamba kitakachokubaliwa na mizimu basi ndicho hicho ambacho utakuwa unahitaji kukitekeleza. Sijui tumeelewana. Baba hakuwa na jibu jingine zaidi ya kusema kwamba nimekubali, japo ilikuwa ni kwa shingo upande. Hapo alikuwa anawaza mengi sana. Alihisi moyo kuwa mzito zaidi ya mwili wake, lakini hata hivyo kilichokuwa kinamtawala akilini mwake ilikuwa ni ile kauli ya maji ukiyavulia nguo basi sharti uyaoge. Alikuwa anafikiria tu vile. Alikuwa anafikiria tu vile. Hapo alifahamu ni kwa nini Chidi alikuwa ametamka kwamba utajiri upo na ni ujasiri wako tu.
Hapo ndipo alijua kwa nini Chidi alikuwa ametamka vile. Alikuwa ameanza kujua mengi. Mganga naye aliyatamka yale yale. Utajiri wa waganga sio mzuri jamani. Kwanza una masharti. Utasikia oa mke lakini usizae naye. Mara sijui uwe mtoto unayempenda. Baba aliyakumbuka hayo pia ambayo alikuwa ameshawahi kuyasikia pale katika kibanda cha kahawa siku moja kabla ya kwenda kwa mganga. Alikuwa anakumbuka tu. Alikuwa anakumbuka baba hayo yote. Yalikuwa ni maneno aliyokuwa ameyasikia pale katika kibanda cha kahawa siku ile Chidi alivyokuwa ameibua mada hiyo ya utajiri wa waganga. Baada ya kimya cha muda mrefu, mganga ambaye alimwamuru baba kuangalia kwenye kioo ambacho alimwekea mbele yake, japo baba alijihisi kwamba hana haki kabisa ya kuishi, kile chupa ambacho alikuwa amekabidhiwa na mganga kilidondoka, na wakati huo baba alikuwa tayari ameshapoteza fahamu kabisa. Msho wa ile mganga na Chidi alipoteza fahamu baba. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilivyoponzwa na Maumivu. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya Nilivyoponzwa na Maumivu.